Naam, mwali gani yetu wa Fety Media, wasaa mwingine tena tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu na bila kusahau hapa nyumbani kwetu Tanzania. So tuna contain habari zote zile ambazo tuna contain habari zote ambazo unaona, oh, this is hot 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 news, basi moja kwa moja unazipata kupitia channel kupendwa kabisa ya Fety Media. Na leo kuna kubwa kuliko, kuna habari kubwa kuliko ambayo tumekuandalia mfeji wa Fety Media, so make sure unakuwa na sisi sambamba kuanzia sasa na kuendelea ili pate kujinyakulia habari hizo za town. Uwe mtu miongoni mwa watu ambao wanapata habari kwa haraka zaidi, lakini pia wa kwanza kuzipata habari hizo bana. Leo bana ni siku fulani fulani hivi, Dar es Salaam kama kuna kidalili fulani cha mvua mvua na nini, kwa kuna moja nyingine nyimbo ya Jay Melody hapo inahusika inayoitwa Baridi. Kuna mengi ambayo ameimbwa ndani humo, so mimi na dedicate kwako kabla ya kwenda kusikiliza, then utanielewa na maanisha nini. Lakini tukiachana na Jay Melody bwana, wacha nikukumbushe tu kusubscribe na kutana on notification ili kuwa miongoni mwa watu ambao mnazipata habari zetu kwa haraka zaidi bila kuchoka kupitia na kupenda Fety Media. Ni kusubscribe tu na kutana on notification, lakini niongeza ni wewe kuwa link up your friends wapate kujoin na sisi, tuwe na happy moment together tukipata habari nzuri kabisa, habari mura kabisa kutoka kwetu. Hatujawatenga sana, habari zetu ni all over the world. Nikizungumza hivyo najua ushanielewa kwamba hazibezi tu za habari za Tanzania, hapana. Kama kuna habari za kina Takeoff, sio kina nani, sio kina Wizkid Dayo, kina Burna Boy, kina Davido, umeona zote utazipata hapa hapa Fety Media bana. Habari kubwa kuliko ambayo imesimamisha nchi kwa sasa ni bifu kubwa ya Dulla Makabila na ndugu yetu Haji Manara, na inavyoonekana inavyosemekana ni kuhusiana na mapenzi yao wawili hao, yani baada ya Manara kumchukua Zailisa, so tukaona hii bifu imenyuka kwa ukubwa zaidi, lakini baada tu kuvishwa pete, so issue ikawa ni big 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 story na ikawa ni kubwa na kuibua mambo mengine ambayo kidogo kiusalama ilikuwa ni inaelekea pabaya, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, jeshi yetu la polisi alikusita wala alikukaa mbali kwa ajili ya kuweka usalama wa wote wawili, kwa sababu kuna vitisho ambavyo vilikuwa wanapeana wao kwa wao. Kwanza kabisa baada ya Dulla Makabila kutoa ngoma yake, kwa upande wa kaka yetu Manara, the way alikuwa ameipokea ni kama alipokea design kama yeye ndo muhusika wa ile nyimbo, lakini ukikaa ukasikiza nyimbo afu ukikaa ukachora picha ambayo iliyokuwa inaendelea kati ya Manara na Zailisa, Dulla Makabila na Zailisa, so moja kwa moja straight kama mtu mzima utakuwa unaona ule ujumbe unamhusu nani, japokuwa ametumia lugha ya kisanii ni kwamba hakutaja jina la mtu yoyote. Kuna vesi fulani kazungumzia mzungu, kuna vesi fulani kazungumzia mwanamke kama ambaye alikuwa naye kimahusiano lakini ameachika, then kaenda mwingine, kwa kama alikuwa na msinenda katulie. Kwa hiyo issue kubwa hapo kwa Haji Manara ni kama walikuwa wamempa dongo fulani timu Dulla Makabila. So tukaona ndugu yetu huyu bwana amepelekwa, anaitwa Oysterbay Polisi akaripoti. Umeona, na moja kwa moja ilisemekana ni nani? Ni ndugu yetu Haji Manara ndo ameenda kumshtaki Dulla Makabila. Lakini tukaona baada ya ile taarifa, then tukaja kuunganisha mambo huku, tukatumia picha ndugu yetu Haji Manara akiwa ameoa na nini mwanamke Zailisa Chamazi, ndoa ya chini chini. But tumeachana na huko kwenye ndoa, tukarudi huko kwa Dulla Makabila. So tukawa tumeenda kama waandishi wa habari pale, na alizungumza mengi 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 mengi, lakini nitakupa kwa uchache wake, lakini wa kujitosheleza ni kuhusiana na aliyeenda kumshtaki pale ni mtu asiyejulikana. Yani ni mtu asiyejulikana kivipi? Ni kwamba inasemekana kwamba watu walikuwa wamefikiria kwamba Manara ndiye mtu ambaye alikwenda kumshtaki pale Dulla Makabila, kwamba sio yeye, yani mtu ambaye haeleweki ni nani alienda kumshtaki. Lakini serikali na polisi kama polisi, sio ambao ilikuwa nimemuitia pale, ni issue zima ya nyimbo, kwamba nyimbo yake imezua taharuki, lakini licha ya nyimbo tu ni husiana na masuala haya ya kutishiana amani za hapa na pale. So kama unavyojua jeshi la Polisi kazi yake ni kulinda amani, kulinda raia na mali zao. So akawa ameenda pale na akamake clear, na Dulla Makabila akapewa siku ambayo anatakiwa kwenda ripoti tena pale. Kwa hiyo ni mambo alikuwa ameenda kiivo, umeona eh? Lakini cha kushangaza zaidi ni baada ya kumuona si Dulla tu, kumbe kulikuwa na watu wengine behind ambao walikuwa wameitwa pale Oyster Bay, polisi, kituo cha polisi Oyster Bay pale, tukamwona Juma Lokole na wao wakaenda fanyiwa na nini pale na watu wengine ambao hawana majina kiivo. So yote yote watu wanajua moja kwa moja hii issue nzima ni ya Bugatti, lakini polisi yenyewe inakanusha. Kwanza akasema kwamba yani inasemekana sio Bugatti kama watu ambao walikuwa wanafikiria. So cha msingi hapo bana, tuachie tu jeshi la polisi najua jinsi gani ya kucheza na raia wao, kwa sababu wao kwa ajili ya kuleta amani na sisi tuko kwa ajili ya kuelekezwa mambo matatu sio yajua kuhusiana na swala zima la amani. Lakini bana Dulla Makabila isikana kama alipanic fulani hivi kwamba why na nini huyu mtu sio vizuri. Lakini si Dulla Makabila tu, tulimwona hata pia dada yake Dulla Makabila Amina Vikoba, naye alikuwa amezungumza yake baada ya mdogo wake kufikishwa pale Oyster Bay polisi. So akazungumza kama dada, akazungumza na nini, japo hakutaka kwenda in deep kwamba kumgusia moja kwa moja Haji Manara, lakini alizungumza kwa juu juu, watu baadhi waelewa walikuwa wameelewa kuhusiana na swala hilo hapo. So mimi kwa siku ya leo naweza nikasema tunaagana hivyo, lakini kabla kabisa tujaagana, wacha nikwambie kwa upande wako una ushauri gani juu ya watu hawa watatu, kati ya Dulla Makabila ambaye alikuwa ni mume wa Zailisa, lakini pia kwa Haji Manara na Zailisa mwenyewe juu ya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa. Kizingatia wao sasa hivi wanasherehekea penzi lao la ndoa, ni mke na mume halali kabisa. Kama mpita pita katika IG ya Zailisa kidogo unakuta huko kuna umanara fulani fulani ambao wanautumia, kuna ubugati bugati fulani hivi ambao wanakwenda nao kwa sasa. So kwa upande wako wewe utakuwa na ushauri gani kwao? Japokuwa nakwambia mapenzi hayana mshauri, lakini kwa hili I'm sure unaweza ukatoa comment yako yote kuhusiana na kile kinachoendelea. Si mapenzi, ila kile ambacho kinaendelea mpaka inasemekana tu kufikishana polisi, mara kutungiana majimbo ya madongo, mara kufanya hivi na vile. Na kwa upande wako nadhani je, Dulla Makabila yuko sahihi kwa yeye kujaribu kuandika nyimbo ambazo kwa muda huo moja kwa moja inaonekana anamlenga Haji Manara, au ndo na yeye anajitahidi kujivutia soko fulani fulani, akaona ngoja nipite na upepo huu hapa, watu pite na upepo huu, mwisho wa siku mambo yaje kuwa mazuri kwangu, au ni vibaya, au unaona bado Dulla Makabila yuko na moyo wa kumpenda bibi Zailisa. So make sure una drop your comment there and then sisi tutakwenda kuipitia moja kwa moja. Washtue wana, waambie kuna Fety Media, wajoin na sisi wapate habari moto moto, kwa sababu siku zote tunaleta habari moto moto. Fety.